Okay. Ndugu wawekezaji pamoja na madaktari bingwa wa afya ya akili, nadhani mnamsikia huyu Dr. Masharubu, eti Masharubu, Dr. Chacha sema Masharubu. Ana ukiburi fulani hivi, lakini nadhani nyinyi wenyewe mmemsikia. Hivyo sijajua kama mnapendezwa kuanza kuwekeza kwenye hospitali yake, kuleta hivyo vitu ambavyo amevisema. Kama unavyoona anaongea ajitoshelezi, mara anasema sijui atuletee vingine aweke, eti atusomee faili baadaye atakiwa aongee hapa. Nadhani nyinyi wenyewe mmemuona. Tiefyenge mkono. Sasa hapa kwani kiburi changu na kuhusiana na uwekezaji sijui wa hospitali kinahusiana nini sasa? Yaani unavyosema unasemeka kwamba mimi na kiburi. Kiburi lazima niwe nacho kwa sababu mimi si ni msomi. Nimesomepo, so kwamba hii udaktari nimeuokota tu huko, nimevaa tu, nimethibitishwa kabisa kwa idara ya afya na nchi na nitambuepo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba sio kiburi. Kiburi hakiji bure. Kiburi kinakuja na elimu na uwezo ndio nao kama daktari. Sasa unaposemepo sijui na kiburi, kiburi kinahusiana nini na hospitali yangu?
Subirini kwanza. Katibu pamoja na wewe Dr. Masharubu, eti samani nimekuita tena Dr. Masharubu. Ni kwamba nyinyi mnaonekana mna mambo yenu binafsi ambayo mnayaleta hapa kwenye hili swala la taasisi. Sasa mimi nilikuwa naona katibu ungepunguza ukihelehele, alafu na huyu Dr. Chacha ungepunguza hicho kiburi chako, kwa sababu wote hapa sisi ni wasomi na sisi tunawekeza pesa katika hili swala la afya. Hasa hasa tulitaka tuanze na hospitali yako ukiwa kama dokta mkuu, lakini naona vurugu vurugu zenu hizi sasa, sijui mna matatizo gani, sijui mmegombania wake, sijui siwaelewi.
Samani sana bosi. Ni kweli mimi sina shida. Shida ni huyu Dr. Mkuria huyu na masharubu yake. Anajiona kama vile ni msomi, kwamba mtu wa maana. Ajui kama kuna wasomi zaidi yake na madaktari wapo wazuri zaidi yake. Sema tu kwa nafasi hii yeye anajiona kama vile ndo kaweza. Sasa kwa hali hii bosi wangu kweli hata ukiangalia, Hata anavyojibu. Anasema sijui nini, sijui atakiwa dokta sijui hajauokota sijui nini vazi sijui nini. Kweli ni maswala kutuambia sisi, kwani sisi hatujui? Yenye kimamo. Alafu tena usiniite Dr. Mkuria. Niite Dr. Chacha. Sawa? Hii wazifa ya dokta. Hii mimi sijaiokotepo. Narudia tena sijaiokotepo, nimesomepo. Ni gharama. Nimesomepo paka nimetunukiwa udokta. Alafu unaitaita tu kama vile tu unaita jina la wapi, jina la chooni. Yaani kama sio jina la nini. Uwe na heshima. Tena uwe na heshima na ukiherere wao. Umeambiwa paka na mkuu pale upunguze ukiherehere. Yaani umeonekana tu huko wazi wazi unaonekana tu. Punguza ukiherehere.
Alo, wewe Dr. nini si Dr. Masharubu. Naomba na wewe ujishikilie, sawa? Sababu mwisho wa siku sisi ndo tunafanya wewe unakaa hapa mjini. Sisi ndo tunawekeza pesa, sisi ndo tunaruhusu dawa, tunaruhusu kila kitu, na paka usajili wa hiyo hospitali wewe kuwepo pale, sisi tunahusika na tuna nguvu moja kwa moja. Kuona kuomba na wewe tuliza kimulimuli na kimuhemuhe. Madokta wako wengi sana. Sasa wewe usije ukajipa kichwa ukajikuta wewe ndo dokta sijui wa maana nini. Tunaweza tukakuvua udokta muda wowote ule. Pesa inaongea.
Yaani wewe kuku wa Kifilipino sio tu kukuwepo, yaani nakuua na kukatakata na kufikiepo na nachukua na uwa udongo na uhamisha kabisa nchi na upelekapo kule, sababu unaweza katokea tu ukafufukepo, sijui katokepo nini ukaja kusumbuepo tena hii nchi yangu. Yaani nakwambia karunda karunda na si masiara na kuwepo kweli kweli. Hii yamekuwa hayo tena. Yaani hakuna cha hii cha he cha hu cha hii. Yaani nasema hapo hivi, naomba ufyatuke uondokepo. Tena bado nashangaa tu, bado upo tu hapa, sijui unafanyeko nini. Naomba ugeuze komwe, rudi ulipokuwa, kafanyeko kazi. Leo hakuna kupumzika. Kama sijui unasema kwamba sijui unatumia hapo sijui ni nini, sijui mishipa na nini ya nataka ukufepo kazini. Mimi nitajua jinsi ya kujibu. Kwa sababu hayo yote umeyatakapo wewe na unavurugapo wewe, yani wewe kutokuwa makini na kazi imesababisha mpaka imekuwepo hivi. Naomba uondokepo. Yaani hapo bado hujanishawishi. Yaani bado. Yaani nakwambia leo.
Yaani kama kupasuka kichwa, upasuke sura hiyo ikunje, hata iwe kama nini, sijui kama turubai, yani iwe kama sijui lailoni kama nini, yani mkunjo. Kunja unavyojua, foka unavyojua. Mimi nakwambia leo hapa siondoki na siendi, nimechoka hivi. Kumbe unijuagi? Na kwa taarifa yako hii kazi nimeajiriwa tena mpaka nimeajiriwa na serikali, sio wewe. Kwa mwisho wa siku wakunifukuza ni serikali. Kwa hata kama wewe ukifanya nini, sifanyi. Yaani hata ukunjaje uso hapa na bado. Kwa sababu haiwezekani watu umekaa kwenye kiti hapo. Unasema tunaenda kufanya hivi kachukua. Haujui ugumu wa kazi. Yaani wewe umekaa tu hapo. Yaani una hili wala lile. Umekaa tu hujui ugumu wa kazi unaopitia sisi. Ila wewe tu ukikaa ni kuropoka tu, fanya hiki, fanya hiki, kuruhusu watu waende, warudi, wafanye kuwakunjia uso, wafanye kazi kubwa unayojua ni kukunja tu uso. Anyway, yaani hapa leo utanivunjepo kichwa. Sasa iko hivi. Unasemeka kwamba mimi sijui yako ugumu wa kazi. Kwamba unajua hapa nimefika fika sijapitia hiyo ngazi yako. Sasa iko hivi. Hakunepo shida. Hakunepo shida. Mimi sitakabi sijui oh cha nini. Naomba tuongozane. Mimi na wewe. Tena mimi ndo nakuwa mbele. Nafika hapa kule na kuonesha namna kazi inavyofanyika. Sasa niimalize ndani ya muda mfupi. Alafu utanielezepo sasa kwamba mimi naongea hapa kwamba najuepo ama sijuepo. Ehe, hayo ndo mambo sasa. Yaani hapa ndo nilikuwa napataka. Yaani ndo nilikuwa napataka kabisa. Mama kazi kazi. Kizimkazi au ndo hivyo. Twende mama, twende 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 ukanionyeshe gete gete, twende. Nini? Hapa hakuna kulala. Unalala kwangu. Yaani ulale mwenye nyumba hajalala. Anakuruhusu nani ukalale? Labda utoke nje ukalale huko kwa hao unaopigia simu. Lakini kwamba eti uniacha uende ukalale wapi? Labda kama unapaa kulala ndugu yangu, lakini sio kwenye hii nyumba yangu. Si unanielewa we mzee? Yaani ndio hivyo. Hapa mpaka unieleweshe vizuri. Tuliyaongea tukamaliza. Ukapoa mwenyewe ukawa mpole. Lakini sasa hivi tayari ushabiligua, umeruka sarakasi nyingine, umekuwa mpya.
Hii sasa na wewe Mama Kalunde. Sasa naka kanyumba nako na wewe unaanza kuninyanyasa. Kweli na wewe unaanza wa kuniambia mimi kwamba eti nisiende kulala eti kisa wewe ndo nyumba yako. Ah, Mama Kalunde sasa ulikofikia huko. Kuna muda sasa na mimi naamua kuwa kujinyenyekesha ili mambo mengine aende, nifunike kombe mwanaalamu apite. Lakini we naona umeanza kujaa komwe. Yaani kuwa tu mpole hivi kisa kila kitu cha kwako cha nini unaanza kuninyanyasa sasa nionekane kwamba mimi sijui, sina pa kwenda, sina la kufanya. Yaani nikwambie tu Mama Kalunde. Yaani mimi unanijua vizuri tu. Unanijua vizuri tu Mama Kalunde. Kwa hiyo kuna muda yaani usivuke ile mipaka ile. Yaani minyau ile na minini na mimbwa usivuke.
Hii, ka nyumba. Ka nyumba ungebakia hapa. Si ungetafuta sasa nyumba ukaachana na aka nyumba. Alafu nikwambie tu, yaani kufikia huku sio kwamba ni wewe ndio umeyakurupua. Yaani wewe ndio umeyachokoza mambo, umeyafukunyua we mpaka tumefikia hapa. Bwana mwanzo tulikuwa tu tunaishi vizuri. Yaani ulipoanza kuweuka tu, kupata huo uwehu sijui umeutoa wapi, sijui umelokwa. Yaani nashinda kuelewa Baba Kalunde. Yaani geta geta, yaani sijui ni nini. Yaani hivi umekutwa na nini wewe mzee wewe?
Haya basi tuseme sasa, tuanze sasa kuna nini sasa hapa. Hivi haya kosa niliko wapi au nini nilichokifanya mpaka wewe ukaanza sasa kuleta mambo mengine ya nyumba, sijui ya kuto kulala, sijui ya nini, sijui nini nini, fenye fenye, sijui kaenda ikarudi ikafanyeje, ni nini haswa? Kwa sababu mimi mpaka dakika hii sijaelewa. Umenikutaniza tu hapa, umeanza sijui maduhu, sijui namjua rafiki zako. Hivi wewe chanzo ni nini? Yaani kipi kinakuwasha washa Mama Kalunde?
Aha, unajizima data. Unataka tuanze ukurasa wa kwanza tena huko? Tumesha karibia huku peji karibia mbili za mwisho kwenye ule nini sijui ukurasa wa mwisho. Kwenye kimalizio. Unataka turudi tena huko? Hivi wewe? Hivi wewe ni juzi tuliongea kwamba masuala ya kutumia gari langu kupakiza pakiza vitoto vidogo huko. Masuala sijui ya kwenda kuimba imba huko. Masuala sijui ya kufanyaje kutumia hela zangu kuna nini nani huko, kununua vinini kwenda ma studio, kutumia vitu vya lasi, yani Baba Kalunde. Au unataka tena nianze kukuelezea kwamba shida ni nini? Aya, sasa hivi tena hapa ujalala, upo tu unaongea na vinini nini huko ili baadaye uje tena asubuhi uamke nao utumie tena gari yangu vitu vyangu. Mimi ninachoumia ni kwamba unatumia mali zangu kujinani kutumia huo utumbo wako.
Haya basi tufanye hivi. Twende basi tukalale. Sikia. Yaani
Kwa sababu hapa tutopata suluhisho. Kila mmoja hapa anajiona kwamba yeye hana kosa. Kila mmoja anajiona kwamba anaonewa. Sasa iko hivi. Emu unaonaje tukaenda tukalala tukapumzisha haya makomwe, kama ni mafuvu ni nini, kama ni ubongo, kama ni emte nini, yani ipumzike tu hivi. Angalau tukiamka asubuhi ndo refresh tuanze upya sasa, mzozo uanze upya. Ila kwa sasa hivi kichwa kitulie, tutapasuka vichwa, tutakesha bure.